Bwana, mambo ni mengi sana ambayo yana happen katika mitandao ya kijamii na hili ni jipya ambalo of course limeweza kushangaza idadi kubwa ya watu na direct likiwa ni gumzo kweli kweli, kwa sababu direct zinamuhusu moja kati ya celebrity mkubwa sana kutokea hapa 255 ambaye huyu bwana amekuwa akigombaniwa kwa asilimia kubwa sana, na kutokana na ile value ambayo amekuwa akiitoa, lakini pia mafanikio yake makubwa, kadri siku ambavyo anazidi kuwa mkubwa katika engo ya music, ndivyo ambavyo pia hata idadi kubwa ya watu inakuwa inamtaka kwa asilimia kubwa sana, ambaye huyu si mwingine bali ni Diamond Platnumz. Kumbuka kwamba Diamond Platnumz katika engo ya music amezidi kuacha legacy ambayo ni kubwa sana, lakini apart from that amekuwa ni moja kati ya maartist ambao wanazidi kuexcel kwa asilimia kubwa sana, lakini pia amezidi kuwa ni moja kati ya maartist ambao wanapitia changamoto kubwa sana za kimahusiano, ambayo hii imezidi kumfanya pia kujikuta kwamba yupo pembamba, naweza nikasema. So kuna issue hii ambayo ina trend right now ikiwa inaonyesha gumzo kubwa ambalo limeweza kutokea kati ya Tanasha Donna, Zari the Boss Lady na Zuchu, na Diamond Platnumz akiwa yuko pale behind, kwa sababu wote bwana hawa watu watatu wamefanikiwa kuingia kwenye mahusiano na Diamond Platnumz katika nyakati tofauti tofauti. Alianza Zari the Boss Lady, akafuata Tanasha Donna, lakini pia akaja Zuchu ambaye mpaka right now yuko naye kwenye uhusiano wa kimapenzi. Lakini jambo zito ambalo limekuwa likia pia hapo ni kwamba kuna difference, kuna wengine ambao wameweza kufanikiwa kuweza kumpatia mtoto Diamond Platnumz katika kipindi cha mahusiano yao, nikimzungumzia Zari the Boss Lady ambaye ana watoto wawili kwa Diamond Platnumz ambao ni Tiffah na Nillan, lakini kwa Tanasha Donna amefanikiwa kuweza kupata mtoto mmoja ambaye anaitwa Naseeb Junior. Lakini ukija kwa Zuchu huku kwingine ndiko ambako hajaweza kufanikiwa kuweza kumpatia mtoto Diamond Platnumz. So kuna majivuno fulani ambayo yanatokea hapa katikati, na hii inatokana na kwamba licha ya Diamond Platnumz mafanikio yake makubwa, haya ndio ambayo amekuwa akiwa yanawa influence hawa watu watatu kujikuta kwamba wanampigania sana Diamond Platnumz waendelee kuwa naye Bennett kila siku, kwa sababu faida wanaoipata ni kwamba Diamond Platnumz kila siku anavyozidi kuexcel anazidi kupata new fan base, na hii new fan base wanakuwa wengi wanataka kujua pia familia yake kiundani, so watu wengi pia wanakuwa na benefit kutoka kwa Diamond Platnumz kwa kuweza kumjua Tanasha Donna, kwa kuweza kumjua Zari the Boss Lady, kwa kuweza kumjua Zuchu na kuwajua familia yake kiujumla. So wote wanakuwa wanataka hilo gap na kujikuta kwamba pia hata endorsement nyingi ambazo wanakuwa wanazipata, madili mengi ambayo wanakuwa wanayapata ni kutokana kwamba wanakuwa wanahusishwa na superstar huyu celebrity ambaye anaitwa Diamond Platnumz. So gumzo ambalo limeweza kutokea bwana ni baada ya 255 254 girl ambayo huyu anaitwa Tanasha Donna kuweza kurise hapo mjadala, kuweza kumchallenge Zuchu. Kumbuka kwamba hawa wawili wamekuwa kwenye mashindano makubwa sana so many times, na hii ni kutokana na hiyo sababu ambayo naweza kukupa kwamba wamekuwepo, walishawahi kudate na Diamond Platnumz, na kila mmoja anataka kuonesha kwamba ni mkubwa zaidi ya mwenzie. Na kwa upande wa Zuchu kwenye engo ya music ni mkubwa kumzidi Tanasha Donna, lakini Tanasha Donna kwenye masuala ya fashion amekuwa ni mkubwa zaidi kumzidi Zuchu. So kila mmoja ana kibangala chake naweza nikasema, au upande wake. So kilichotokea bwana, kutokana na hii scenario ambayo iweza kutokea Diamond Platnumz kuweza kwenda kwenye happy birthday ya mtoto wake kwa surprise nzito nyumbani kwa Zari the Boss Lady, ambako baada ya kuondoka ameweza kuachia naweza nikasema tifu kubwa au mchafuko pale, kwa sababu Zari the Boss Lady ameweza kugombana na mpenzi wake ambaye anaitwa Shakibu. So hii imeweza ku rise up kumfanya pia Tanasha Donna kuweza kutupa neno kwa Zuchu na kuweza kumdai kwamba inabidi azidi kujiandaa kisaikolojia kabisa, kwa sababu ye mwenyewe kuweza kuachana na Diamond Platnumz, Zari the Boss Lady inaonekana alikuwa ndo sababu kubwa sana, kwa sababu alikuwa anapasha makabichi, naweza nikasema, kutokana kwamba Zari the Boss Lady alikuwa amefanikiwa kuweza kupata watoto wawili na Diamond Platnumz ambao ni Tiffah na Nillan. So obvious kwamba kuna namna fulani wanakuwa na link up kila siku na kujikuta wanakuwa wana link up. So kule ku link up bwana, wanajisahau sometimes bwana, na huko kwenye kujisahau ndiko ambako kuna kuja ku rise up ugomvi mzito kuweza kutokea, na mwisho wa siku bwana Tanasha Donna akaweza kugombana na Diamond Platnumz. So hii imempa alert pia, na Tanasha Donna ameamua kuzidi kumfungua zile siri nzito ambazo zimekuwa zikifanywa na Zari the Boss Lady behind the scene akiwa anafanya na Diamond Platnumz, kitu ambacho of course kinazidi kumfanya pia Zuchu bwana azidi kuwa katika ile level ya kupanic. That's why bwana, ukiangalia baadhi ya video ambazo Zari the Boss Lady ameweza kuexplain, ameweza kuonesha ni kwa jinsi gani ambavyo ana interest kubwa sana na Diamond Platnumz kiasi kwamba anamuita baby daddy wake kwamba huyu ni baby wake yeye, lakini pia ni kutokana na kwamba amefanikiwa kuweza kumpatia hawa watoto wawili. So kauli kama hizo bwana zinaonesha dhahiri shahiri kwamba bado yuko na mapenzi mazito kwa Diamond Platnumz na anazidi kumkubali, na huenda pia waliweza kuachana ni kutokana tu na zile difference especially za kuonekana kwamba Diamond Platnumz kwa kipindi kile hana uwezo mkubwa sana wa kifedha, so anakuwa anachukuliwa kama analelewa hivi na Zari the Boss Lady, lakini pia umri wake pia ulikuwa unamtupa mkono. Ukiangalia Diamond Platnumz ana miaka 35, lakini kwa Zari the Boss Lady ana miaka Kama 45 hivi. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notifications kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu Hot Data 24. So hii imekuwa ni gumzo kubwa na imeweza ku rise up attention kwa asilimia kubwa sana na watu wengi kuweza kudoubt, na hii naweza nikasema four ambao four combination imeweza kuleta jambo kubwa sana kwa sababu watu watatu wote wamekuwa wakimhitaji Diamond Platnumz kwenye mahusiano ya kimapenzi katika namna tofauti tofauti, lakini pia wote wamekuwa wakimpigania, naweza nikasema kwa namna moja nyingine, kwa sababu Diamond Platnumz kote anahusika kwa sababu amefanikiwa kupata watoto na Zari the Boss Lady, kwa ana contribute asilimia kubwa sana kwa Zari the Boss Lady kuhakikisha watoto wake wanalelewa vizuri, lakini pia kuna wakati pia ana contribute kwa Tanasha Donna kuhakikisha kwamba mtoto wake Naseeb Junior anakuwa analelewa vizuri, lakini pia ana contribute kwa Zuchu kuhakikisha kwamba mpenzi wake Zuchu ambaye yuko naye right now anakuwa na feel happy na kuona kwamba kila kitu anakuwa anakipata kutoka kwa Diamond Platnumz. So hivyo vyote vimekuwa vikionyesha ni kwa jinsi gani ambavyo Diamond Platnumz bwana amekuwa akipraise ile great role kama mwanaume, na hizi zimezidi kuwavutia zaidi hao wote watatu kutaka kuengage zaidi kwa Diamond Platnumz, na that's why ushindani umekuwa ni mkubwa na kila mmoja anakuwa anazungumza lake ambalo anakuwa anajisikia, na mwisho wa siku pia furaha inakuwa ni kwa wale mafan base ambao wamekuwa wakiwafuatilia hawa watu watatu na kutaka kujua vitu vingi ambavyo vinakuwa vinaendelea, kwa sababu tumekuwa tukiona kama right now Zari the Boss Lady hapashikiki kwake ambako huko yuko na mpenzi wake ambaye anaitwa Shakib, lakini kwa Zuchu bado anaendelea kupata vitu vipi ambavyo Diamond Platnumz alikuwa anavifanya na Zari the Boss Lady kipindi yeye yupo kipande cha Comoros kule. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notifications kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu Hot Data 24.